Tupo katika mji mtukufu, mji bora kuliko miji yote ya duniani, mji ambao ukisali unapata thawabu laki, lakini miji nyingine ukisali unapata thawabu ndogo. Lakini pia usisikitiki huko ulipo ukasema kwa nini kumebaguliwa? Huyu si ubaguzi. Tunakwambia la, qala Allah dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Allah anasema fadhila zake humpa mtakaye, fadhila zake Allah humpa amtakaye. Kwa hiyo Allah anajua kwa nini anafanya hivyo, na Allah ana hikma ambazo akili zetu hazidiriki. Miongoni tu mwa hizo hikma, ili watu wapate thawabu, kuchoma pesa zao na kuzichana, wasafiri kwenye sehemu za fadhila. Lakini huko ulipo ukumbuke kwamba huyu mji wa Maka kama gisi thawabu zake zinazidi, ndivyo gisi ukifanya janga Maka limekula kwako, ndugu yangu. Adhunubu mudhaafa, madhambi Maka huzidishwa. Madhambi Maka ukifanya limoja sio kama mji mwingine. Ukiteta huko Maka, ukisema uongo huko Maka, sio kama kuteta huko Kongo, sio kama kuteta na kusema uongo huko Europe, Amerika, Australia. Ah, kwa hiyo na hilo pia lazima lizingatiwe. Alhamdulillah, tumekuja kutimiza wito wa Allah, ametuita, na kwa kweli watu ambao Allah amewaita wakakataa kuja huku katika hichi kijiji kitukufu, wajue faiddu lissuali jawaba waliljawabi sawaba. Watu ambao wameitwa na Allah wakakataa kuja, kwa sababu wito wa Allah huku uko sempuli mbili. Pako wito wa wote, watu wote, pako wito wa watu wote ambao ndanimo hakuna fadhila, ni uwito tu, ni kwa ule mtu mwenye ana uwezo wa kupata visa na pia ana uwezo wa kupata tiketi, hakuja. Hao wote wito unawahusu. Qala Allah wa atimu lhajja wal umrata lillah, Allah anasema timizeni hija na umra, fanyeni. Anatulazimisha kufanya umra na hija ni wajibu liman istataa, lakini kwa yule ambaye ataweza.
Liman istataa ilayhi sabila, kwa yule ambaye atakuwa na uwezo wa kwenda. Ndiyo hiyo visa na tiketi ya kubakia hoteli na kula, hayo hayasemwi ukishapata visa na tiketi. Huo ni wito watu wote ambao tunahusika kama na sisi wote, lakini pako wito hasa, uwito wa mapenzi, uwito wa watu ambao Allah alifadhilisha wale ambao wameuitika ule uwito, au ndo huyo ni uwito wa pekee, yani Allah yakdhifuhu fi qalbi habibihi. Huyo ni uwito Allah anauwekaga kwenye kifua cha yule anayempenda. Ndio pale utaona mtu anajiandaa kabisa, mimi niko tayari kusafiri, anua visa, anua ticket. Huyo Allah amempenda, na sisi tunategemea kwamba Allah ametupenda inshallah. Na nyinyi ambao mjajaliwa, hasa kwa wale ambao hawajafanyaga hata mara moja na wana uwezo, na wale pia watu ambao wameshafanya pia, ili muwe na mapenzi ya Allah, mnaitika huyo wito kila fursa ikiwaruhusu, kwa sababu hakuna sunna bora baada, hakuna sunna bora kama sunna ya hija na ya umra. Hapa tulipo dua zinakubaliwa leo katika fadhila zetu. Kwa hiyo tunatoa fursa au tutapatoka hapa ni fursa ya sisi kuomba dua hata tukikutana katika haya mazingira, na dua ambayo inatuhusu sana Waislamu kwa leo ni ndugu zetu ambao wako Gaza. Allahumma innahum jiaan faat'imhum. E Allah, ndugu zetu kule wana njaa, jicho haliko tayari kuona yanayotokea, kuona tu yanayotokea kule. Clip ya watu wa Gaza yatoa machozi kuiona. Allah, wana njaa, tunakuomba wape chakula. Wa uratun, wako patupu, wanakosa vivazi, Allah wavishe. Wa madhulumun fansurhum, Allah pia wamezulumiwa wanusuru. Watukufu wa Kiislamu, leo mada yetu tutazungumzia jambo muhimu sana ambalo ndiyo ibada ya kwanza kwa utukufu, aswala wa hukmu tarikiha, swala na hukumu ya atakayeiacha. Watukufu wa Islam, swala katika Uislamu ina nafasi kubwa sana. Hakuna ibada inachukua nafasi ya swala, hakuna ibada iko sawasawa na sala. Swala ndiyo nguzo ya dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu bila sala hamna hiyo dini. Bila sala wewe si Muislamu. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rasul islami rasul amri alislam, jambo la kichwa cha mambo yako duniani au neema ya kwanza duniani ni Uislamu. Ukitaka uwe na maradhi utakayokuwa nayo, ukitaka uwe na ibtilaat, mitihani utakayokuwa nayo, ukitaka uwe fakiri wa kutupa, fakiri wa kunuka, lakini uwe Muislamu shehe, uwe Muislamu, hapo umepiga fora. Ukitaka ufe pia Muislamu. Rasul amri alislam. Mtume anasema swalla sallam, jambo ambalo ni muhimu, ni nyeti, ni Uislamu. Katika hii dunia hakuna neema kama Uislamu. Wa amuduhu swala, lakini simamizi lake huyo Uislamu. Hali maneno ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani ili Uislamu usimame, uwe Muislamu ni swala. Wa dharwatu sanamihi aljihad fi sabilillah, na Uislamu wenyewe unasimama kwa jihadi. Uislamu wenyewe unasimama kwa jihadi, jihadi ambayo ipo kwenye mipangilio yake ya kisheria, jihadi ambayo ili yani make iko kwenye mipaka ya kisheria. Watukufu Islam, swala ndo kitu cha kwanza katika ibada Allah tabaraka taala amekilazimisha. Kama utasikia pako ibada nyingi katika Uislamu, lakini cha kwanza ambacho imekuwa ni wajibu katika Uislamu ni swala. Ona ajabu ndugu yangu wewe ambaye husali, ona ajabu ndugu yangu wewe ambaye unasali kwa kusunda, ona ajabu we ndugu yangu ambaye mara unasali mara husali. Hivi unajua kwamba ibada zingine Allah tabaraka taala alikuwa anamtuma Jibril amfikishie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au hata Allah anampa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ndoto, zile sampuli za wahi. Lakini Allah alipotaka kufaradhisha swala, unajua alifanya vipi? Kwa lugha ya leo alimpa tike Mtume ya kupanda mbinguni sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo lepesi. Sisi ambao tumekata tiketi tunakuja katika hichi kijiji ndio tumeona uzito wa safari. Tawalla ijabaha bimukhatabati rasulihi lailata almiraj, Mtume swalla sallam alipelekwa mbinguni, Allah akajimwambilia live, yani pasiwi lolote rohoni, min ghairi wasita, hakumweka mkatikati. Unajua hata katika siasa za kidunia, ikiwa jambo umuhimu wake si mkubwa kivile, waraisi wanatumianaga vijumbe duniani, lakini jambo likiwa lizito huwa wanakutana live. Na swala ndivyo gisi ilivyo. Allah hakuweka mkatikati, alimchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam akampandisha akajimwambilia. Anas ndio anasema radhiallahu anhu, furidat salatu ala nabii sallam lailata usriya bihi 50, swala imefaradhishwa ikalazimishwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipandishwa Isra na Miraj, ikafaradhishwa ni 50 kwa siku. Tungeweza, ingekuwa ni 50 kwa siku, tungeweza? Tano tu zinawashinda watu hawasali. Baadhi ya watu mpaka washangaa kwa nini tumefanya muhadhara wa kuhusu swala na mwenye kuiacha swala. Wanakwambia watu Ulaya siku hizi hawasali. Kuna wengine hawasali kwa sababu eti ya kazi, na kuna wengine hawasali kwa sababu ya kuishi pamoja na wasiokuwa Waislamu, wanaathirika na tabia zao, na kuna wengine usiwaulizi habari za swala. Ni mashtaka haya nimeombwa na watu wa Ulaya tuzungumzie swala, ndio nikafikisha mashtaka hapa kwa Ustadh Alhabib Shaabani, Allah mhifadhi. Kwanza mimi sasa nipata mashtaka, nimeshangaa kweli Waislamu hawasali. Cha ajabu wakaniambia sio wale Waislamu ambao labda sio watu wa madarasa au tuachane nao, paka wale Waislamu wanashughulika na dunia yao, paka wale Waislamu wanashughulika na mambo ya mipira, wanauza madawa ya kulevya, miziki, uzinifu ni wa kwao. Wakaniambia sio hao kuswali ni wengi hao, tunakusudia Waislamu ambao wanajitahidi katika kufata mihadhara na vikao vya dini. Wakaniambia wengi miongoni mwao ni wanawake, Australia, Marekani, Europe. Eti mnaweza mkuwa mmekaa na mwanamke na anafanya jilbabi na anajistiri labda, lakini hakuwa na sali. Sasa wanawake wenyewe wanajuana wao, si hatujui. Kwa mwanaume utajua labda kwa msiku zake, lakini wanakuambia la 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 la, haiko msiku zake. Kwa hiyo tumekichukua hii fursa ya kuonyesha hili jambo ni jambo gani katika Uislamu. Imefaradhishwa 50 kwa siku, thumma naqasat au nuqisat, thumma nuqisat hatta ju'ilat khamsan, ikaenda napunguzwa mpaka ikajaliwa zikawa ni sala tano. Kisha Musa alayhi salam akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata hizo tano ni nyingi, umati wangu wameamrishwa chini ya hizo tano wameshindwa. Inasemekana kwamba wameamrishwa sala mbili watu wa Musa wakashindwa, alfajiri na alasr, kama kisi wanavyosema watu wa sira na watu wa tarikhi. Kisha Mtume swalla salam akasikia haya kwenda kwa Allah kuomba zipunguzwe, na ndio Allah akamwambia Mtume swalla salam, ya Muhammad, innahu la yubaddalu alqawlu ladayya wa inna laka bihadhihi alkhams 50, hakika kwangu halibadilishi lolote, hizo tano mtalipwa 50. Ona kisi Allah alivyo tuhurumia na akatupenda, mtalipwa 50. Maanake tukisali sala tano tunalipwa thawabu za sala 50. Kisha wewe umezembea tu, umekaa hapo huko hiyo unasali. Ukisali sala moja unalipwa 10, dhuhuri 10, alasri 10, magharibi 10, isha 10, alfajiri 10, zinakuwa 50. Kwa hiyo hizo ni thawabu za fadhila za swala, lakini pako zile thawabu mtu atasema mbona mmetuambia laki, mnatuchanganya sasa hii. Tutuambia laki tena mnatuambia 50. Mbona tena kuna hadithi nyingine inasema ukisali sala ya jamaa unapata thawabu 27, 25. Mbona mnatuchanganya? Mbona kuna hadithi nyingine inasema huenda mtu kwenye swala yake akapata thawabu 10 au 9 au 8 mpaka kashuka Mtume swalla sallam akatoka, mtu anatoka kwenye swala yake sufuri. Sasa hizi thawabu mbona mnatuchanganya? Ni thawabu ziko kwenye nyanja tofauti. Hizi hapa tunazungumzia 50 ni thawabu za kusikamana na fadhila za swala, ni 50 kwa Allah tabaraka wataala. Unaandikiwa kama umesali sala 50, maana yake idadi ya swala utakao umesali. Ukisali dhuhuri unahesabika kama umesali dhuhuri mara 10. Ukisali al-asri unahesabika kama umesali al-asri mara 10. Hivyo basi na magharibi na isha na alfajiri. Lakini zile thawabu za jamaa 27, 25 ni ule ubora wa kuwa pamoja na watu, ule umoja. Na sala ya jamaa, kadiri gisi watu wanavyozidi ndivyo gisi inazidi ubora wake. Na mnapokuwa kundi fulani mko na uwezo wa kusali kwa pamoja, msiache hiyo fursa. Hata mimi nakumbusha wenzangu hapa tulipo, Makka. Hata na kina mama nilikuwa napenda kuwakumbusha, jitahidini msisali nyinyi kivyenu, maadamu tuko kundi limoja. Kama hatukujaliwa kwenda kusalia haram, tunasali kwa pamoja, ni bora. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, swala ya watu wawili ni bora kuliko swala ya mtu mmoja, na swala ya watu watatu ni bora kuliko swala ya watu wawili. Kadiri gisi watu wanavyozidi ndivyo gisi sala inazidi kuwa bora. Mtume swalla sallam alikuwa akichelewa msikitini, anarudi nyumbani kwake, anawaambia wake zake wasali jamaa. Na hili ni jambo ambalo huwa tunalipuuzia hasa hasa watu tuko Ulaya, tukamana misikiti kwa mbali, unakutana mume anasali kivyake, mke anasali kivyake, mtoto anasali kivyake, na hilo linatokea, unakuja kutana mtoto ameshakuwa mkubwa, kumbe anakuwa hasali. Kwa nini? Kwa sababu wewe unasali kivyako, mume wako anasali kivyako. Ukimuuliza mtoto anakwambia nishasalia nyumbani chumbani kivyangu, kumbe hakusali, yuko kwenye kompyuta. Na akiendelea hivyo kupiga mbaya, kudanganya, mpaka akishajongea kwenye 10 na anakuwa tena hawezi kusali na anakuwa kukatalia live, kwa sababu ameshakuwa mkubwa, hawezi kumfanya kitu chochote, ameshakuwa. Na hiyo ni katika fadhila za jamaa na inaonyeshwa umuhimu wake katika hii haya mazingira ya Ulaya. Nyumbani mtu kama hakusali, mtoto kama hakusali, utajua. Tunakumbuka wazazi wetu wametulea kama husali hauli, anajua aje mzazi? Unaonekana barabarani, msikitini hauonekani, lakini Ulaya utajuaje kama mtu asali? Ikiwa tusali kila mtu kivitu. Kwa hiyo ni muhimu sana, ikiwa kama mama mwenye nyumba umejaliwa kupenda dini, lishikilie hili jambo kwenye mkono, lishikilie hili jambo kwenye magego kwa watu wa nyumbani kwako. Ikiwa kama ni baba ndio umependa dini, lishikilie kwa meno magego nyumbani kwako. Jaribu msali jamaa, mtangulize mme au mtangulize mtoto kama anawashindeni Qur'an au anakusalisheni jamaa, mnatoa azana, mnakimu, mnasali jamaa, ni bora sana. Watukufu wa Islam, swala habari zake si nyepesi. Hivi unajua watu watakapofufuliwa siku ya Kiyama, ghafla tu wanafufuliwa. Subhanallah, napozungukia Qur'ani nikifika katika hii aya napenda kukaa, nafanya nakaa kimya nikiwa ndani ya swala, nilikuwa naisoma hii aya, nafanya nakaa kimya. Ikiwa kama mtu uko ananifuata kwenye swala, kuna watu wanajitoleaga, mtu alikuwa nasali hivyo, anachukua msahafu anabaki ananifuatilia, nikikosoa, nikikosea ananikosoa, kwa sababu sala zangu nakuwa nasoma kwa sauti hata ya mchana, kufuatilia baadhi ya masalaf, kwa sababu kwa sauti ndo zina napata khushu sana za sunna, lakini hapana ya faradhi. Faradhi mtume alikuwa anafanya hivyo, anatoa soma kwa sauti baadhi ya siku kwa kufundisha maswahaba. Kwa hiyo nikifikia hii aya nakuwa nakaa kimya, kama uko unanikosoa unaweza kujua kama nimekosea, kumbe niko najifikiria. Katika sura Yasin Allah anasema juu yake baada ya kuzungumzia masala akazungumza kuhusu masala ya baragum taakhudhuhum wa hum yakhisimun, mpaka akafikia kusema jinsi watu watakavyofufuliwa, faidha hum min alajdathi ila rabbihim yansilun qalu ya wailana man ba'athana min marqadina. Watu tafufuka siku ya Kiyama ghafla, man ba'athana min marqadina, nani ametufufua kwenye usingizi wetu? Wataambiliwa hii ndio ile siku mlikuwa mnaahidiwa. Yaani maanake hii siku sisi tunaisikia sisi yote tunaijua, kuna wakati tunaipa umuhimu, kuna wakati tunaisahau. Man ba'athana min marqadina qalu hadha ma kuntum tuadun, wataambiliwa hii ndio ile siku mlikuwa mnaisikia, mashehe walikuwa wanakwambieni, wanakusomeeni Qur'ani, walikuwa wanakukumbusheni, mitume walikuja kukuambieni hii siku. Qalu hadha ma kuntum tuadun, ndio ile siku ambayo mlikuwa mnaahidiwa hivi. Sasa tutakapofika kwa Allah, itafikia katika aya Allah anatuambia falyauma la tudhlamu nafsun shay'a, tambueni kwamba leo nafsi haitodhulumiwa lolote, wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun, mtacholipwa leo ni kile mlikuwa mnatenda. Yale ambayo mlikuwa mnashughulika nayo duniani ndio mtalipwa leo.
Usizani kama utavuna ambayo hukupanda, asikudanganye mtu. Hizi faradhi zetu zote, hizi swala, hizi ibada zetu zote, umra tumefanya, hija tunafanya, sadaka, zaka, swala, saumu. Unajua kitu gani cha kwanza utakapofufuliwa ukaambiliwa leo ni siku mmekuwa mnaidiwa, mnakuja kuhesabiwa, unajua ni kitu gani ambacho cha kwanza kabisa utaanza kusabiliwa? Ni zile pesa ambazo hukumlipaga rafiki yako, ni ule ugomvi wa wewe na ndugu yako, au ni saumu? Ah, tumwache Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atamke mwenyewe, anasema awwalu ma yuhasabu alayhi alabdu yawma alqiyamati ssalah, kitu cha kwanza mwanadamu ataanza kusabiliwa ni swala. Fa in salahat fa in saluhat saluha sairu amalihi, fa in salahat salaha sairu amalihi wa in fasadat fasada sairu amalihi. Ikiwa swala yako iko sawa, ulikuwa unasali kabisa sala zako tano ulikuwa unazisali hauna tatizo, basi vingine vyote vitapasishwa, vya kubakia swaumu, zaka, hija na nguzo zile za Uislamu au afwan zile yale mambo ya faradhi ya Uislamu yale faradhishwa. Kuna mambo ambayo ni lazima tufanye katika Uislamu. Pako mambo ambayo ni nguzo, ndo zile tano, nguzo tano za Kiislamu: shahada mbili, swala, zaka, saumu, hija. Ukisema hija ina umra inaingia. Baadhi ya ulama wanakwambia na yenyewe, kwa sababu ukienda kufanya hija huwezi kufanya hija bila kufanya umra. Haya, hayo ni mambo ya nguzo. Kumebaki sasa mambo ambayo ni ya wajibu, lazima mtu kuyafanya ili uwe Muislamu, fanya haya mambo matano. Lakini kuna mambo kama kuyafanya unapata dhambi ya wajibu, kama kuunga udugu. Kuunga udugu ni wajibu. Kivunja udugu hatukamii kama una ritadi, lakini utaulizwa hilo jambo. Pia katika mambo ambayo utaulizwa, jihadi ni wajibu, ile ya mipaka yake ya kisheria. Leo tushakuwa na watu wanazungumza jihadi bila mipaka, wanataka watoto waende kuishi porini. Ah, sio hiyo jihadi ya hivyo. Kuna mambo ambayo ni ya wajibu mengi. Mfano pia katika mambo ambayo ni lazima watu kuyafanya, kama ukiacha wanapata dhambi, kuwa mkweli. Kuwa mkweli sio jambo la sunna tu, ni lazima uwe mkweli na wengineyo. Jambo la kwanza tunaweza kusabiliwa ni swala. Ikipendeza haya, yengine yatapendeza, na kama ikichafuka basi mengine yamechafuka. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumzia kitu cha pili ambacho kitatazamwa baada ya swala. Mtu akasema la, naam, tumejua kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni nini ambacho mtu atatazamwa kwacho? Tumwachie Mtume sallallahu alaihi wasallam nafasi atufundishe. Anasema awalu ma yuhasabu bihi alabdu salah. Hiyo ni hadithi nyingine inafanana hiyo hiyo. Kitu cha kwanza mtu atahesabiwa ni swala. Wa awalu ma yuqda baina nnasi fi dima, na hili ni muhimu sana.
Hii yani maanake swala ni haki baina ya mja na Allah. Kwa hiyo haki ya Allah ndio itaanza kutazama, ijapokuwa Allah tabaraka taala katika dunia ametanguliza haki ya binadamu, huququllah mabniya ala almusamaha, wanasemaga watu ulama wanasemaga huququllah mabniya ala almusamaha, yani mpaka mtu anasema sasa ulama wanasema si tunajua Allah ndio atasema au mtume sallallahu alaihi wasallam. Wametizama kwenye Qur'ani na kwenye Sunna wakaelewa hichi kitu, wakatengeneza regle, mfumo, kanuni. Huququllah mabniya ala almusamaha wa huququ aladamiyin mabniya ala almushahaha. Wanasema haki ya Allah imejengewa kusamehewa samehewa vile. Yani Allah ukichunguza kwenye Qur'an na Sunna haki zake anasamehe mara nyingi, haweki ugumu. Ya mimi nilikuwa sisali, msikia darasa leo sitarudia kuacha sala. Ukitubia tu Allah sitarudia, kwisha kazi habari zako, ushasamehewa. Lakini siku ya Kiyama kitu cha kwanza haki za binadamu zimetengenezewa, lazima umridhishe uliyemkosea. Lakini haki za Allah siku ya Kiyama, pamoja na kuwa amesamehe samehe duniani, ona maajabu, siku ya Kiyama atazitanguliza zenyewe kuzitizama. Swala ni haki ya binadamu kwa Allah, ndio itatazamwa, japokuwa Allah ameijenga kumsamehe mtu, kumrahisishia rahisishia mtu, ilikuwa ni 50 ikapunguzwa, thawabu zikabakia vile vile, lakini vitendo vikapunguka. Una kama Allah turahisishia vile, anataka tuingie peponi, lakini kuonesha uzito wa swala ndo jambo la kwanza litaanza kusabiliwa siku ya Kiyama. Maanake Allah atalikazia siku ya Kiyama. Duniani linarahisishwa, lakini siku ya Kiyama linakaziwa. Mpaka Mtume anasema swalla salam, man nama an salatin au nasiha, atakayelala sala ikampita mpaka wakati wake ukatoka, ndo maana yake sala ikampita mpaka wakati wake ukatoka. Na hii ni muhimu kujua nyakati za sala. Kilala ukaamka mathalan wakati wa asri, dhuhuri imekupita, lakini uko unalala, isali ukiamka, au umeisahau sala hukumbuki, utakapokumbuka isali. Ona kisi yeye Mungu Allah anaturahisishia. Lakini watukufu wa Kiislamu, pamoja na kuwa sala Allah amerahisisha hivyo duniani, siku ya Kiyama itakaziwa, ndio kitu cha kwanza kitaanza kutizama. Ukishapasi hicho kitu swala, ukishapasi basi zile zingine zingine utarashiwa rashiwa, zinapita pita, lakini utatizamwa pale kwenye uwanja wa hesabu. Jambo la pili, na lenyewe lazima ulikazie katika kulitizama duniani, huku duniani ulipo. Wa awwalu ma yuqda baina nnasi fi dima, lakini utafika unatazama sasa kuhusu damu, ndio kitu cha pili, damu, yaani haki ya binadamu. Ulimwekea sumu fulani akafa, hilo ndio jambo la pili tazama, inabidi ulipasi la lenyewe. Na haki zingine sio damu tu, kumuua mtu, wanakuja na haki zingine, miongoni mwazo umekula hela ya mtu alikupa, alikukopesha kurudisha, ulikula mtu hela ya mtu dhulman. Wallahi, mpaka mtu mmoja alikuwa anashtakia, analetea kesi yake, anambia ndugu yetu alioa au alitoa mahari, yuko Ulaya akatoa mahari Afrika. Sasa katika kuchati na mchumba wake ikaonekana, mimi najirejea hapa nilipoenda kupisha hodi sipo. Akasema mimi uchumba na uvunja, nirudisheni mahari yangu na zawadi zangu. Wakaambia wewe ndio uvunja uchumba, hatukurudishi. Kitaka kuoa njoo, mnanilazimisha bwana, mimi na nyinyi tutasimama mbele ya Allah, tutasimama. Subhanallah, subhanallah. Ikiwa Allah tabaraka wataala kwenye Qur'an anasema katika suratul Baqara, wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna waqad faradtum lahunna farida fanisfu ma faradtum illa an yafuna au yafua alladhi biyadihi uqdatun nikah. Ikiwa umeshamwoa mwanamke hamjakutana naye, ukitaka kuvunja ile ndoa, mnagawa mahari, anachukua nusu na anachukua nusu, hapo ushamuoa nusu na nusu, isipokuwa mmoja akisamea, ah, mimi naiba naacha. Lakini ikiwa kama hujaoa unarudishiwa mahari yako yote. Kwa watukufu wa Islam, mambo ya kusimama mbele ya Allah ni mambo mazito. Jaribu sana katika maisha yako umalizane nayo hayo mambo. Usikae na mtu ukasema sawa, utakutana mbele ya Allah, hata kama alikukosea wewe, jaribu kutoa hilo tatizo njiani, jaribu sana kulitoa hilo tatizo, kwa sababu kusimama na mtu mbele ya Allah si jambo lepesi. Tusi tunakimbia, tutasimama mimi naye mbele ya Allah. Jaribu sana. Wa awwalu ma yuqda baina nnasi fi dima, kitu cha kwanza kwenye haki ya binadamu ni damu, kisha natizamo yangine mali na ird. Ird ni heshima. Heshima maana yake kumsema mtu vibaya. Hili ni jambo ambalo tumelirahisisha na hili jambo limetepetesha ulimwengu. Kukaa unamsema mwenzako vibaya, mpaka Ibn Qayyim anakuambia hili jambo, na watu ambao wanaashiriwa uchamungu kwa vidole, akipita watu wameshiria bwana, katika watu wa Mungu na ule yumo na wenyewe. Ibn Qayyim ndo anasema unaweza kumkuta mtu anaashiriwa kwenye uchamungu kwa vidole, lakini anazungumza neno akila nyama za waliokufa na waliokuwa hai wala hajali, neno ambalo li moja litamtupa kwenye bonde la mbali sana kwenye Jahannam, lakini sasa amezungumza zaidi ya limoja. Kusemana, tunasemana sana, ya ukweli tunasemana mpaka na ya uongo, na hilo ni janga, watukufu wa Kiislamu, janga. Na ukimsema mtu habari zikamfikia, tauba yako unajua ni aje? Inabidi umtafute umwombe msamaha, tafute umwombe msamaha. Na kama habari hazijamfikia, toba yako unaweza ukaenda kumwambia yule ambaye ulikuwa umemsema vibaya na wale watu ambao umemsema vibaya kwao, kwenda kumtakasa, samahani jamani, nilikuwa nimesema ndugu yangu vibaya au rafiki yangu, najirejea, mseme vizuri. Ikiwa yenye wanasema anayo, vipi ikiwa hana nayo? Watukufu wa Islamu, kuna pointi moja muhimu napenda kuambia watu sana. Pointi gani? Pointi ya sala za sunna. Suna cha sala za sunna zile za almuqayyada na almutlaq. Almuqayyada ni zile ambazo zimekaziwa zikapangwa nyakati zile 12 kwa siku, si unaziacha kabla alfajiri mbili, kabla ya dhuhuri nne, baada ya dhuhuri mbili, baada ya maghribi mbili, baada ya isha mbili, usi unaziacha hizi sala. Allahumma msafiri, ukiwa msafiri hizi sala haipendezi kuzisali. Sisi tuko safarini, hizi hatuzisali isipokuwa kabla ya alfajiri. Hiyo Mtume alikuwaga haiachi swalla sallam, safarini, hadharini, na zenyewe usio unaziacha, na pako zile zenye hazikukaziwa zimeacha mutlaka, unaweza kasali kama duha au suna ya kutaka mwenyewe, suna ya kutawaza, suna ya kuoga kabla ya alasri rakaa nne, kabla ya magharibi rakaa mbili, au baada ya magharibi kusali zaidi ya zile mbili, na yenye kazio nyingine witri.
na tahajjud. Hizi hawaziachagi hata ukiwa safarini, haziachwi hizi, msimu naziacha. Kile ukipata fursa ya kusali sala ya sunna usiache, Sheikh. Unajua kwa nini? Kwa sababu hii Mtume anasema swalla sallam, hii hadithi kwenye matamshi yake yenyewe, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama min amalihi salatuhu fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha wa in fasadat faqad khaba wa khasir fa in intaqasa min faridatihi shay qala ar-rabbu azza wa jalla. Kitu cha kwanza mtu atahesabiwa siku ya Kiyama katika vitendo vyake ni swala. Ikiwa imependeza amefaulu na ameokoka, ikiwa imechafuka amekhasirika na amekosa. Ikiwa kwenye sala yake ya faradhi kuna mapungufu, mapungufu yanapatikana kwenye sala ya faradhi, unaweza ukasali huna udhu, kwa kusali kama kuna udhu haisu mtu anasameheka? Naam, amesameheka, lakini inaweza katokea wewe unadhani kwamba niko na udhu, niko na udhu, lakini pasenti nyingi huna udhu, ukajikutana umekosea hivyo, umesali. Hayo ni mapungufu katika sala. Au unaweza kusema kama mimi nisali jana Isha, kumbe hukusali, hukusali, inatokea hiyo hali. Au kuna wakati imani imekuwaga imeshuka, ukawa hausali, au ukaumwa ukawa na mapungufu ya kusali, au ukawa una haraka fulani, ukawa na stress fulani, hukusali kwa khushuu, kwa unyenyekevu, ukasali haraka haraka, au ukasali akili yako yote iko nje ya swala. Hayo yote ni mapungufu ya swala. Au umesali umetawadha vibaya, hayo yote ni mapungufu ya swala ya faradhi. Au umekoga janaba lakini umekosa baadhi ya shuruti za kuoga janaba, umekoga bila nia mfano. Yani mapungufu ya sala ya faradhi yako mengi, hakuna anayeyakosa. Hayo mapungufu yatakamilishwa vipi? Allah atawaambia malaika, undhuru hal liabdi min tatawwu fayukammala biha man taqasa min alfaridha, mtizamieni mja wangu, je, alikuwa anasali sala za sunna? Kama alikuwa anasali sala za sunna, ndo kamilisheni ule upungufu wa sala zake za faradhi. Na pako masala fulani katika ilmu, masala nyeti sana, yana mizozo katika vitabu vya ilmu. Masala ya mtu aliacha sala kwa makusudi, wakati wake ukatoka, umekaa tu unasikia adhana inatoka na wakati wa sala umeenea, labda uko kwenye jambo lako fulani unataka kulimaliza haraka haraka, labda mwanamama yuko anapika, acha mimi nimalize kupika haraka haraka. Washatuambia wakati wa sala ni mpana. Sala wakati wake ukatoka, unasikia adhana ya asr au ni magharibi, unasikia adhana ya isha, inaweza katokea hii. Yaani umeacha sala, uko na uwezo wa kusali, ukaiacha wakati wake ukatoka kwa maksudi. Ulamaa ambao pumzi zao zimeshamiri kwenye vitabu wanakwambia huyu mtu isala haruhusiwi kuirejelea kuilipa. Huyu ni upungufu mwingine. Ukiilipa hiyo swala yako unapata dhambi, na dalili yao ndio hii, fawailu lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, adhabu kali itawapata wenye kusali. Watu gani? Wanaosali sala za upuuzi. Ulamaa wote ambao nishawapitia katika hii aya wanafasiri sala za upuuzi ni kusali sala kinyume na wakati wake kwa makusudi kabisa. Ikiwa uko msafiri sawa, unaweza ukachanga dhuhuri na asri, magharibi na isha, au ukiwa uko na udhuru unaweza ukachanga dhuhuri na asri, magharibi na isha, lakini huna udhuru, huna sababu yoyote kimsingi, umekaa tu, uko na filamu, uko na mechi, Uko unapiga story, hukusahau, hukulala, sala ikakupita wakati ukatoka. Ulamaa ambao herufi zao zimeshamiri zikawa juu ya herufi za ulama wengine, wanakwambia kwamba sala hiyo hailipwi, kwa sababu hata ukiilipa unapata adhabu kali. Allah shasema fawailu lilmusallin, adhabu kali itawapata wenye kusali, wenye kusali, hapana wenye kuacha sala. Wenye kuacha sala wenye wana habari zingine, wenye kusali. Na ndio upungufu huo utakamilishwa na zile sala za fardhi. Wanakwambia kufanyaje? Tubia kwa Allah kwa kosa lako lile, usali sala za sunna zitakuja kukamilisha pale. Na swala tukufu wa Islam, Mtume ametoa ahadi kwamba kitu cha kwanza katika Uislamu kitaanza kupotea ni swala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, latanqadanna ura lislam urwatan urwa fakullama intaqadat urwatun tashabbatha nnasu billati taliha faawaluhunna naqdan. Anasema Mtume saa sallam, kamba ya Uislamu itaenda inakatika kamba moja moja, na kila kamba inapokatika watu wanafika wanaenda kukata nyingine. Ikikatika hiyo wakaweza kaikata, inafika inafuata nyingine. Kisha Mtume swalla sallam akafika nataja swala ni katika vitu ambavyo vitakatika mapema. Kwa hiyo watukufu wa Islam, swala ni jambo la muhimu ambalo Allah tabaraka taala ametuamrisha kwenye Qur'ani, aya ambayo sio moja tu, tusali wa aqimi salata lidhikri. Allah akasema simamisheni swala kwa utajo wangu, wa aqimu salata wa atu zakata, simamisheni sala, toeni zaka. Fasalli lirabbika wanhar, salini kwa sababu ya Mola wenu na chinjeni kwa sababu yake. Hayo yote watukufu Uislamu ni dalili ya sala ni jambo ambalo ni lizito na ni likubwa katika Uislamu, bali imekaziwa sana sala habari zake katika Uislamu mpaka ikawa ni sababu ya mtu kuishi na kuahidiwa mambo mazito sana na kufufuliwa nyuma ya watu wazito sana, watu wabaya sana, ukiacha swala. Tunukuu hapa haya maneno kwa herufi, yasikize vizuri. Ibn Qayyim anasema rahmatullahi alayhi, tariku lmuhafadha ala sala, mtu ambaye ataacha kusali, imma an yushghiluhu maluhu, anaweza kuwa huyu mtu ameacha swala kwa sababu ya mali yake. Ndio pale kazini, mtu asali kazini, anakuja kusali tarawih nyumbani kwake, dhuhuri, alasri, magharibi, isha, anazikomoa nyumbani. Ibn Qayyim ndio anasema au riyasatuhu, au mtu akashughulishwa na cheo chake akaacha swala, labda uko ofisini, uko kiongozi, kuna raporo fulani inahitajika, ukacha kusali. Au tijaratuhu, au mtu kashughulika na biashara ukashindwa kusali, wale tunasafiri kwa sababu ya biashara. Hawa watu wote, kuna hadithi inasema hivi, ndio kuna ifasiri hadithi Ibn Qayyim inasema hivi, man hafadha alaiha kanat lahu nura, atakahifadhi sala kama sali itakuwa ni nuru kwake, wa burhanan, na itakuwa ni uongofu kwake, wa najatan yauma alqiyama, na itakuwa ni kuokoka siku ya Kiyama. Wa man lam yuhafidh alaiha, na mtu mwenye hakuhifadhi sala, lam takun lahu nuran wala burhanan wala najah, utakuwa na nuru siku ya Kiyama wala hutokuwa na uongofu wala hutookoka. Wa kana yauma alqiyamati maa Qarun wa Firaun wa Haman wa Ubay ibn Khalaf. Siku ya Kiyama kama kwa usali utafufuliwa kwenye kundi la bwana Firauni na Qarun na Haman na Ubay ibn Khalaf. So mjua Firaun, Firaun tunamjua sisi wote, habari zake ziko wazi. Haman ndo baadhi yetu tumjui, lakini alikuwa ni waziri wake, rafiki wa karibu wa Firaun, na ndio alikuwa sababu Firaun kufa kafiri. Rafiki mshauri, ule mshauri wako unamwamini, ule mshauri wako ambaye unampaga mambo yako ya mazito akushauri, jitahidi awe mcha Mungu, awe mtu wa Mungu, akushauri mazuri, kwa sababu mshauri wako unaweza kwa sababu ya kuingia peponi kwako wewe na motoni. Haman ndio alikuwa sababu ya Firauni kuingia motoni. Mpaka watu wa taarikhi wanakwambia kuna wakati Firauni aliwahi kumwambia Haman, tumejitahidi kuleta wachawi wote, tena wachawi tunawaamini Masri nzima, lakini Musa amewaangusha. Haoni kama ni mtume wa ukweli huyu? Unajua alimwambia hivi, sasa hivi wewe unataka kumwamini, haoni kama ufalme wako utadhalilika, watu watafanya kukataa, ufalme utabakia nao bwana Firauni, lakini huyu mshauri tu ni mshauri mbaya. Akarudia nyuma. Wallahi, mshauri ana mchango mkubwa sana kwenye maisha ya binadamu, hata kwa mke na mume. Tizameni, kuna kitu unataka kufanya, huenda ni kitu kizuri, lakini kwa sababu mwenzako sio mtu wa dini, kakushauri vibaya, kaacha. Ni wangapi ambao walikuwa na nia mathalan ya kwenda umra, lakini mshauri wake labda mke wake au mume wake akamkataza, akamshauri vibaya, akaacha. Washauri, washauri, washauri watukufu wa Islam ni muhimu sana. Haman ndio alikuwa ni sababu kubwa ya Firaun kwa motoni. Kwa utafufuliwa nyuma ya hawa watu wawili kama ukoga usali na Karun, yule ambaye alikuwa ni ndugu wa Musa, lakini mali yake kamsababisha ingie motoni. Ubay bin Khalaf, yule kafiri baba lao, alimsumbua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Ibn Qayyim anafasiri kwa nini mwenye kuacha sala atakuwa nyuma ya hawa watu. Ndio anasema kwa sababu mtu mwenye kuacha sala, ima aliacha sala kwa sababu ya mali, au ameacha sala kwa sababu ya uongozi wake, au ameacha sala kwa sababu ya biashara yake. Faman shaghalahu anha maluhu fahuwa maa Qarun, ikiwa swala umeacha kwa sababu ya mali yako, ndio utafufuliwa nyuma ya Qarun, kwa sababu yeye alikuwa ni mcha Mungu msalihina, lakini akaacha kusali kwa siku alipata pesa. Na pesa ni mbaya, shekh, pesa ni mbaya. Pesa zina mchango mkubwa sana wa mtu kupoteza dini yake, isipokuwa wale wachache. Wakalia wanaomba pesa, wanaomba pesa bana, unajua pesa, bila pesa hatutaenda umra, bila pesa tutaenda hija, bila pesa misikiti haitatengenezwa. Ni kweli, lakini waliookoka na pesa ni wadogo. Huko miongoni mwao kuna ziomba. Sisi tunajua watu walikuwa Afrika wanajitahidi kusali, lakini walipoenda Ulaya walibadilika. Shekh, mtu alikuwa ni mcha Mungu Afrika, anaashiria kwa vidole, anatoa mawaidha, analia, asali itikafu. Tunawajua watu wa kusali itikafu Afrika, lakini Ulaya hata sala tano zinawashinda. Kwa hiyo ukiwa katika hiyo hali utafufuliwa kwenye kundi la Qarun, yule ambaye Allah amemzungumza kwa jina ubabe wake kwenye Qur'an, Suratul Qasas. Waman shaghalahu anha mulkuhu fahuwa maa Firaun, na atakayeshughulishwa dhidi ya sala ufalme wake, uongozi wake, huyo atakuwa kwenye kundi la Firaun. Waman shaghalahu anha riyasatuhu wa wizaratuhu fahuwa ma Haman, na atakayeshughulishwa akaacha swala kwa sababu ya labda ni wa chini ya directeur au kwenye kazi yake alitawalishwa baadhi ya mambo, atakuwa nyuma ya Haman au waziri au mtu fulani amekufanya uwe karibu yake, Anaweza kuwa ni mtajiri, ukawa unamuogopa, unashindwa kusali kwa sababu yake. Tajiri wangu bana, akiniona niko nasali atanifuza kazi. Utakuwa nyuma ya kundi la Haman siku ya Kiyama. Waman shaghalahu anha tijaratuhu fahuwa ma Ubay ibn Khalaf, na atakayeshughulishwa kwa sababu ya biashara yake atakuwa nyuma ya Ubay ibn Khalaf. Ubay ibn Khalaf ndio yule ambaye Allah amemwashiria kwenye Qur'an Sura Furqan, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani wa kana shaitanu lilinsani khadhula. Ndo huyo mtu atajuta siku ya Kiyama, nisingemfanya fulani ni rafiki, amenipoteza zidi ya utajo wa Allah. Swala ndo huyo Ubay fulan katika Qur'an ni huyu. Ona gisi Allah iko na hikma, hakumtaja hata jina lake, na huyu ni kafiri mbabe, hataji. Lakini wewe ulipo hapo huogopi, unataja jina la mtu unamtaja vibaya. Allah yuko anamtaja kafiri vibaya, na ni mambo amefanya mabaya, hamtaji jina fulanan. Katika Sura Al-Furqan, tizama. Usithubutu hata siku moja kuwa mwepesi wa ulimi wako kuruhusu kumtaja mtu jina kwa mabaya. Katika mifano ambayo ametoa Imam Yasir Dusar, Allah muhifadhi, mtusalisha leo alfajiri, anasema eti wa China wana mfano mzuri wa mafunzo, eti ashabu al-uqul as-saghira, watu wenye akili ndogo wanakuwa wanashughulika kutaja majina ya watu, kwa sema watu mara fulani afanye hivi, fulani afanye. Ukiona mtu fulani afanya hivi, fulani fulani, huyo ana akili ndogo. Imam atusalisha alfajiri leo ndio amesema maneno wa ashabu al-uqul al-mutawassita, na watu wenye akili za kati kwa kati huwa wanakuwa wanajishughulisha sana na matokeo. Kila mtu anasema kulitokea hivi sehemu fulani, kulitokea hivi fasi fulani, fulani amefanya hivi, hataji jina lakini anataja matokeo. Iko na akili za wastani, ana uafadhali kuliko mwanzo. Lakini ashabu al-uquli al-kabira, wale wenye viakili vikubwa, ukitaka kujua mtu mwenye huyu ana akili, ni wale wanajishughulishaga na fikra. Bwana, tukifanya hivi tutafaulu, tukifanya hivi tutafika. Ah bana, fulani amefanyaga hivi, watu wa akili ndogo, fulani amefanyaga hivi hakuweza, anaambia sisi tujaribu. Kwa hiyo watu wa Islam, ndo habari za swala. Na tumalizie tuseme hukumu ya mwenye kuacha sala ni ipi, na ndio mlango wetu au unwani ya darasa letu la leo kwenye hizi dakika 8 zilizobaki, hukumu ya mtu mwenye kuacha swala. Ulama wameandika vitabu kabisa vya kuhusu hukumu ya mwenye kuacha swala. Ibn Qayyim akaandika kitabu Hukmu Tariki Swala, akamkufurisha humu, akasema ni kafiri anayeacha swala. Katika hadithi amejisigamiza ni hii, tumetoka kusema kwamba atafufuliwa nyuma ya Karuna, Firauna, Hamana, Ubay bin Khalaf. Wewe utafufuliwa nyuma ya hawa jamaa, si washirikina tu hao, utakuwa umesalimika. Na Allah ameashiria kwenye Qur'ani kama kuna watu watafufuliwa nyuma ya watu siku ya Kiyama. Akasema kwenye suratu Hud, walaqad atayna Musa alkitaba wa sultanin mubin walaqad arsalna Musa biayatina wa sultanin mubin ila firauna wa malaihi fattabau amra firaun wama amru firauna birashid yaqudumu qaumahu yauma alqiyamati faawradahum nnar. Tumemtuma Musa kwa aya zetu na dalili za nguvu. Allah anasema kwenye Qur'an, wa sultani mubin ila firauna wa malaihi, kwa Firauni na wafuasi wake. Fattabau amra firauna, lakini cha maajabu watu wengi hawakumsikia Musa wakamfuata Firauni. Na hii ndio sira ya haki. Haki mara nyingi wanaoifuata ni wadogo. Hapo ulipokuwa unafanya dawa, wenye kusikia ni wadogo, wala usisikitiki. Ndivyo jinsi hata mitume ilikuwaga. Haki, dawa ya haki huwa wadogo ndio wanaikumbatia. Allah anasema fattabau amra firaun, wenye waliofuata hiyo haki Ni wadogo, walimfuata Firauni wengi wao. Wama amru Firauna birashid, japokuwa mambo ya Firauni yalikuwa hayako kwenye usawasawa, batili kabisa inaonekana. Kisha Allah akasema yaqudumu qaumahu yaum alqiyama, na siku atafufuliwa atakuwa mbele yao yeye Firauni. Na kwenye suratu Isra Allah tabaraka wataala pia akaashiria kama watu watakuwa nyuma ya wengine, vitendo vyako ikifanana fulani utakuwa nyuma yake. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila yawma nad'u kulla unasin biimamihim. Allah anasema kwenye Qur'an suratul Isra, walaqad karramna bani adama, tumemkirimu mwanadamu. Hii aya ulama wanasema ni dalili kwamba kiumbe wa kwanza kwa ubora kwa Allah ni mwanadamu. Jini alimfikirii, minyama ndio sisemi, yani hatuna tofauti kama mwanadamu ni bora kuliko minyama, tofauti tu kidogo kuhusu malaika. Vipi mtasema binadamu ni bora kuliko viumbe wote? Malaika ndo Allah aliwafanya wawe karibu yake na ndo watumishi wake. Aje mtamtukuza binadamu kuliko malaika? Malaika yeye ametolewa shahwa na matamanio. Malaika hana shahwa na matamanio, yeye ni kumwabudu tu Allah. Allah anasema yusabbihuna al-laila wan-nahar wa hum la yafturun, wanamsabih Allah usiku na mchana hawachokai. Mtume anasema sallam, mbinguni kila sehemu, hakuna sehemu hata ya unyayo isipokuwa pako malaika. Mara huko anasali, yani yeye malaika aliumbwa anasali, anasimama mpaka siku ya Kiyama. Kuna malaika ameumbwa iko na rukuu mpaka siku ya Kiyama. Kuna malaika aliumbwa iko na sujudu mpaka siku ya Kiyama. Eti wewe sala yako umeiacha wala yani Allah hahitaji sala yako, itakusaidia mwenyewe. Kwa malaika walitolewa shahwa na matamanio, wenyewe ni kufanya tu ibada. Lakini mwanadamu aliyewekwa shahwa na matamanio akaziwia matamanio yake ni bora kuliko malaika, kwa sababu haijulikani malaika wangewekwa matamanio na shahwa, huenda na wenyewe wangefanya mabaya. Kwa hiyo wewe ambaye uliwekwa matamanio na shahawa ukaziwia kufanya maasi, wewe ni bora kuliko malaika. Na mwanadamu ambaye aziwi shahawa zake na matamanio yake kufanya maasi ni mbaya kuliko mnyama. Unajua kwa nini? Kwa sababu mnyama uliwekewa matamanio na shahawa ukanyimwa akili, haukupewa akili. Kwa hiyo ukifanya weka weka. Lakini mwanadamu wewe ukapewa akili, hili jambo ni unyama, ukifanya hili jambo ni kama mnyama, ukafanya wewe ni mbaya kuliko mnyama. Na ndio maana Allah kaashiria kwenye Qur'an kama binadamu waka kal an'am bal hum adall, kana kama minyama, bali ni zaidi ya minyama. Allah kwenye Qur'an anasema hivi kwenye aya kama mbili hivyo, Suratul A'raf na Suratul Furqan. Hukmu atariku sala, hukmu tariku sala, hukumu ya mwenye kuacha swala. Mwenye kuacha swala kwa Islamu iko sempuli tano. Pako ambaye ameacha swala kwa kuipinga, haikubali, huyo ni kafiri na ataingia motoni. Ma salakakum fi saqar, ma salakakum fi saqar, nini imekuingizeni motoni? Qalu lam nakun minal musallin, ni kwa sababu tulikuwa tusali ndio maana tuingia motoni. Hao ni makafiri, kwa sababu Allah chini alikuwa anasema kwamba walikuwa wanakadhibisha siku ya Kiyama, wanaipinga swali. Hukumu yao ni makafiri qaulan wahida. Mtu mwenye kuacha sala ni kafiri, ni kauli moja katika vitabu vya ilmu, wala utapata kauli nyingine. Kiacha sala kwa kuipinga, maana usali siwezi kusali, siku inakubali sala au kubali sala, lakini Muislamu, mtoto wa Kiislamu, lakini mambo ya sala mimi siyakubali. Japokuwa mtu mimi sijawahi kumsikia, mimi mshawahi kumsikia mtu yuko hivyo akwambia ni Muislamu lakini hakubali sala, mimi sijawahi kumsikia. Mara nyingi mtu akipinga sala atapinga na Uislamu. Pako watu ambao tumewahi kusikia hata nyumbani, mtu anakwambia waziwazi, bana, mimi nikifaga msinizike isi mnazikaga wenzenu, msinisalii wala msinioshe. So hao watu wako tushawahi kusikia, msinisalii wala msinioshe, anasema.
Sasa huyu akiacha swala akaipinga anaeleweka, lakini huyu ni kafiri bila shaka. Na huyu ni mtu wa kwanza, tuseme tu ni watano. Mtu wa pili ni mtu ambaye haipingi sala, lakini mvivu wa sala. Mmekaa sasa sala tusalini, yeye anabaki anakaa. Hizi habari ziko sana Ulaya, kwa Afrika nimesha kuzisikia, lakini mara kidogo. Kuna fulani tunakuwa tunaikaa naye kule, lakini sasa sala tunaenda kusali, tunaenda tunasali, tunarudi tunakutana pale pale. Mara kidogo nishasikia Afrika, lakini Ulaya watu wananiambia kuna wakati wanafanya mkutano sasa sala, kuna watu wanatoka msikitini, tunafanya mkutano msikitini, sasa sala watu wanatoka msikitini, tukimaliza kusali mkutano ukiendelea, wanarudi Waislamu hao. Kuna wengine wanakaga hawasali kabisa, hao Ulaya wako hawa ni makafiri wenyewe, ndio sahihi, kwa sababu Mtume anasema swalla sallam, baina rajuli wa baina alkufri tarku sala, na katika hadithi wa baina ashirki tarku sala, baina ya mtu, yani maana yake ili mtu asiwi kafiri tutamjua ni kwenye swala tu. Mtu akishasha swala, huyo habari za Uislamu hazipo pamoja naye tena, ametoka ule mlango aliingilia, ndo alitokea ule ule, ndio sahihi. Na hili kuna baadhi ya ulamaa wamelikataa wakasema kama ni mtu Muislamu ashatoa shahada na anakubali Uislamu wala utukani Uislamu, huyu ni Muislamu. Wakatoa dalili nyingi, mpaka kitabu aliandika Sheikh Al-Albani kinaitwa Hukmu Swala, Hukmu Tariki Swala, Sheikh Al-Albani, hukumu ya mwenye kuacha swala. Kitabu chake hicho amekariri masala kwamba mwenye kuacha swala kwa uvivu tu, tutakasulan, sio kwa kuipinga, huyo ni Muislamu, ana makosa tu makubwa kuacha swala, lakini Muislamu. Akatoa dalili fulani fulani, hadithi kadhaa za kuonyesha kama ni Muislamu. Miongoni mwazo ni ile hadithi inasema kwamba man hafadha alaiha, atakayehifadhi sala itakuwa ni nuru kwake siku ya Kiyama na uongofu, na atakayeacha swala Allah akitaka atamsamehe na akitaka atamuingiza motoni. Akasema na hii ndio hukumu ya madhambi makubwa makubwa kinyume na shirki. Ikiwa Muislamu amekufa na dhambi kubwa kubwa, siku ya Kiyama Allah akitaka atamsamehe, akitaka atamuingiza motoni. Lakini mtu ukifa umefanya shirki hatakusamehe. Qala Allah inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah anasema hatomsamehe ambaye atakufa na shirki. Ukifa na shirki kutubia wewe ni motoni tu. Lakini ukifa na madhambi mengine kinyume na shirki, Allah anaweza kusamehe kitaka. Sasa Sheikh anasema na swala ndio hivyo, akitaka atakusamehe. Kwa hiyo sio kafiri. Hii katika dalili zake za nguvu kweli ametoa Sheikh. Katika dalili zake za nguvu Sheikh ametoa, na akatoa dalili nyingine ya kusema kwamba katika alama za Kiyama Allah hatotajwa duniani. Yani ili kiyama kisimame, itafika hatua na Kaaba itakuwa haipo duniani, itabomolewa. Ile Kaaba ambayo tumeiona kwa macho yetu itabomolewa katika alama za Kiyama. Allah hatakuwa anatajwa. Na katika athari za kuonyesha alama ya Kiyama ni watu kutojituma kuitembelea hii nyumba kwa hija na umra, na hichi kipindi ndio chenyewe tunaweza kukiona. Mtu anafadhilisha kwenda Afrika, mtu anafadhilisha kwenda kupunga hewa duniani, anazunguka na ana uwezo wa kuja kutembelea nyumba ya Allah, haitembelei. Mtu ana mapesa na mshahara wake mzuri, miaka kwenda kurudi, yuko Ulaya na passport anayo ya kuweza kumuingiza hizi sehemu, hajawahi kukanyaga, bali akisikia sehemu za habari za kuja huku utazama kama iko wanamchomea kama sindano, hataki kusikia, hasemi. Wakizungumzia habari za umra hija, utazama kama ameikalia masikio yake. Hao watu tunawajua Ulaya wapo. Allah tabaraka wataala tunaomba waongoze waweze kukumbuka jambo kama hili ni zito. Kwa hiyo akatoa hiyo dalili akasema kwamba katika alama za Kiyama watu hawatatembelea Kaaba bali itabomolewa na Allah hawatamjua na swala, la yadri, hatajua swala. Lakini kuna watu watakuwa wanasema ah, tulisikia wazazi wetu wanasema la ilaha illa Allah, watakuwa wanaisema hiyo la ilaha illa Allah, wanasema la ilaha illa Allah. Hadithi ya Muadh Kisha wakamuuliza Muadh, sasa hiyo la ilaha illa itawanufaisha nini? Akasema itawanufaisha siku ya Kiyama. La ilaha illa itawanufaisha. Sheikh Al-Albani anasema walikuwa wasali hata kusali, hawajui hata sala, licha ya kusali hawajui sala. La ilaha illa itawanufaisha. Jibu ya hizi dalili, sababu kauli sahihi bila shaka insha Allah ni kwamba mwenye kuacha swala kwa uvivu ni mtu wa motoni, kwa sababu hakuna sahaba wala tabi katika bahthi ambazo nilizifanya ambaye amesema kwa hii kauli ya Sheikh Al-Albani, bali inanukuliwa kwa Imam Shafi'i hii kauli, lakini inawezekana kama si sahihi. Kwa hiyo ikiwa masala hayakuwa wakati wa maswahaba wote walikuwa wanakariri kwamba mimi mwenye kuacha swala ni kafiri bila ya kuenda kwamba oh, sijui akiacha kwa uvivu, vipi sisi tuende kinyume na hii kauli? Na mpaka baadhi ya ulama wanasema hiyo kauli ya Sheikh Al-Albani hata waliomtangulia, lakini inavyodhihirika, wallahu alam, mwenye kuacha swala ni kafiri, na dalili ambazo tumezitaja ni nzito sana kusema upenyeze umpe udhuru mtu mwenye hasadi. Jibu ni kwamba hii hadithi ya mwisho kwamba itafikia wakati watu hawasali watakuwa wanasema tu la ilaha illa Allah. Jibu lake ni kwamba la yaduruna maswala. Muadh amesema hawajui sala, na hapo ndio tunaenda kwenye mtu wa tatu. Hii dalili ndio inatupeleka kwa mtu wa tatu. Kuna mtu anaacha swala lakini hajui uzito wa sala, hajajaliwa kuingia labda kwenye darasa letu kusikia kwamba swala kuiacha ni ukafiri. Naam, anza kuwa iko na upungufu wa kusikia madarasa. Mathalan kama hivi Ulaya, mashaallah, Zoom zinarushwa kwa wingi, mawaidha yanarushwa kwa wingi, lakini mtu anaacha kuingia kwa maksudi tu, hataki kuingia. Connection ipo kama maji, sio kama ile connection ya Afrika. Connection ya Afrika ni mtepeto, shekhe, natepeta, unaweza ukalia kwenye connection, uko unatafuta tu unatafuta mpaka watu wengine wanapanda juu ya mti, yuko anatafuta connection juu ya mti, lakini Ulaya connection imejaa. Yeye kwenye Zoom utasikia mawaidha vizuri, usikii mawaidha kwa maksudi. Lakini tunazungumzia yule mtu mwenye hakujaliwa kusikia, hakujaliwa kusikia. Huyu mtu hajui uzito wa kuacha swala. Mathalan kama watoto zetu wamezaliwa Ulaya, wakakulia kwenye mazingira ya kimasomo ya kizungu, hatukuwafundisha dini vizuri na kuwalea kwenye madarasa, hawana uwezo wa kuingia kwenye Zoom wakatuelewa Kiswahili, hawajui mashekhe ambao wanazungumza lugha zao penye wapo Ulaya. Makosa ni kwa mzazi, lakini yeye ule hajui jui vizuri hukumu ya uzito wa swala, labda alikuwa anaona mzazi anasali naye alikuwa anasali mara anaacha hivyo. Huyu mtu yeye hatakuwa kafiri kwa hii hadithi ya Muadh, la yaduruna maswala, kwa sababu alikuwa hajui uzito wa swala. Na mtu wa nne aliacha sala kwa watu wawili wa mwanzo, aliacha sala kwa makusudi na aliacha sala kwa kuipinga na aliacha sala kwa makusudi kwa uvivu. Hawa wakifa hawasaliwi, tunaenda kuwatupa kwenye shimo na tuwaziki kwenye makaburi ya Waislamu. Kama tunawazikaga hawa ni makosa yetu, taulizwa na Allah. Na hata mara nyingi Ulaya kuna watu wako katika sampuli, watu wanaenda kuwasalia. Ah, unaona mara mnakazia, tunabidi tunaenda kumsalia ni ndugu yetu Muislamu, japokuwa alikuwa asali ndugu yetu Muislamu. Wewe unaongeza ndugu yetu Muislamu asali, nani anakuambia kama ndugu yetu Muislamu? Na wewe unaona sasa ugeni wa dini ya Ulaya, kama uende kumsaidia, unaona ule shehe anakuwa na kazia, ule shehe kule kwetu tunasema ana bestema, maana yake anapenda kusema sema kuhukumu watu. Ah, ni dini ya Allah. Lakini sasa huyu mtu wa tatu ambaye ameacha sala hajui uzito wa sala, hakusikia madarasa, kuna udhuru wazazi wa kumlelea kwenye madarasa. Na ndio maana tunaambia kuambia hata watu kule Ulaya, ukiwa unafuata Zoom, weka kwenye TV, unafuata na watoto zako. Hawasikii Kiswahili waweke, si ndio watajua hivyo Kiswahili. Lakini ukimwacha kwenye mazingira ya kimasomo masomo ya kizungu kizungu, kazi yako masuhulia itakuwa kwako. Huyu akiacha swala, mwenye hajajua uzito wa swala, huyu tunamsalia kwa sababu awe na ambili. Ndio maana watu wa Islam, chukueni faida, usiwi nasikia haya kumfikishia mawaidha ndugu yako, kwa sababu sio kila mtu ana uwezo wa kuingia kwenye Zoom, sio kila mtu ana uwezo wa kusikia mawaidha. Wewe uliojaliwa kusikia mawaidha, mfikishie ndugu yako, usimwogope kwa sababu atakasirika, mfikishie shehe.
Usimwogope kusema hata sikia, wewe fikisha tu asisikie, lakini fikisha, kwa sababu siku ya kiyama akiingizwa motoni hatokubali. Nilikuwa na mume wangu, nilikuwa na mke wangu Allah, nilikuwa na ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, mkubwa wangu, mdogo wangu, nilikuwa na rafiki yangu Allah, na tulikuwa tuna chat na tunaongea, tulikuwa tunakaa pamoja, alikuwa hajawahi kuniambia, "Shekhe, habari zako ni nzito, mtaingia naye motoni shekhe." Sasa ona wewe umejishughulisha, unapoteza wakati wako, unajichosha, unafanya ibada, eti unakuja kuingia motoni kwa sababu ya ndugu yako mwenye alikuwa asali. Hasara iliyoje! Usithubutu hata siku moja kumwona mtu anafanya jambo liko kinyume na wewe ushasikia mawaidha ukaacha kumwambia, eti yeye ana shimo lake na mimi na shimo langu. Hayo mashimo yenu mtakuja kuyachangia. Na watoto zetu na ndugu zetu ambao hawasali, tuwe makini sana sisi ambao tumechelewa kusali tu, tunafikisha mawaidha kwa wengine. Huyu ni mtu wangapi? Mtu wa nne ambaye ameacha swala. Mtu wa tatu, wa kwanza ni aliacha swala kwa kuipinga, wa pili aliacha swala kwa uvivu, wa tatu aliacha swala hajui uzito wa swala, hajasikia mawaidha. Wa nne ni mtu aliacha swala mara anasali mara hasali. Pia na watu wanasali kama hawa hasali, Ramadhani anasali, Ramadhani hasali. Huyu ulama walimhukumia kwamba na yeye anasaliwa katika mazingira, ijapokuwa hii kauli inastahili kuwekwa kwenye mizani kuhusu mtu anaweza kuuliza sasa ni sala ngapi mtu akiacha ndio anakuwa kafiri? Na mtu wa mwisho tumalize darasa hapo. Katika masala ya kuacha swala ni yule mtu ambaye anaacha sala haisali kwa wakati wake, na yeye sio kafiri, anasali lakini sala zake ni za maajabu sana, sio za wakati. Sala ya dhuhuri na sala ya asri, sala ya asri, sala magharibi, magharibi anasali isha, alfajiri anasali ameamka asubuhi. Imekutokea mara moja sawa, mara kidogo sawa, lakini ndio ada yake. Alfajiri yake ni saa 4 ya asubuhi, saa 3 ya asubuhi, saa 2 ndo yani ndo alfajiri yake nyingi. Kama amebahatisha, alibahatisha siku iko na chati alfajiri kamkutana hapo sawa, lakini huyo kawaida yake usiku ana chati, ikifika karibu ya alfajiri saa 2 alfajiri nne, saa 3, saa 1 analala, alfajiri ampita. Na yeye huyu si kafiri, sababu Allah amemwahidia akasema, fawailu lilmusallin. Allah amemwita ni mwenye kusali, ana adhabu kali, alladhina hum an salatihim sahun, kwa sababu alikuwa sala yake anaifanyia upuuzi, sio kafiri. Na Allah akasema tena kwenye suratu Maryam, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati, wakaja watu baada ya hao watu watukufu waliowataja Allah wakaitupilia swala wakafata matamani, fasawfa yalqauna ghayya, wataingia kwenye moto. Wenye kuacha wanasema kutupilia sala ni kuisali sala kinyume na wakati wake, wataingia motoni. Kwa hiyo uzito wa sala, uzito wa sala, haijuzu kuishi na mwanaume asiyesali, haijuzu kuishi na mwanamke asiyesali, bali wanakuambia ulamaa, mwanamke asiyesali ni mbaya kuliko hata mwanamke mzinifu. Ibn Taymiyyah anasema wa idha kana nnasu kulluhum yunkiruna an yatazawaja arrajulu bisariqatin au zaniyatin au sharibati khamrin wa nahwi dhalik, ikiwa kama watu wote wanasema "Ah, haifai mtu kumwoa mwanamke mwizi." Utaenda kuchumbia sehemu fulani, kwamba yule mwanamke bana, hata unampenda yule ni mwizi, utamuoa wewe? Utamuoa? Ijapokuwa kuna mtu mwingine anambia, ah, mimi nasema tu ni uzuri, taka mwizi tutamalizana ndani, tabia tutasahihishana ndani, lakini cha muhimu ni face. Huyu kabisa anafanya ujinga wallahi. Ibn Taymiyyah anakuambia japo ikiwa watu wanakubaliana kama kumwoa mwanamke mwizi haifai, kumwoa mwanamke mzinifu haifai, kumwoa mwanamke mnywaji wa pombe haifai, fayajibu an yakuna inkaruhum litazawuj man la tusalli a'zamu a'zam. Basi tambua, Ibn Qayyim, Ibn Taymiyyah anasema tambua kwamba kumuoa mwanamke asiyesali ni baya kuliko hao watatu. Mwanamke asiyesali ni mbaya kuliko mwanamke mwizi. Mwanamke asiyesali ni mbaya kuliko mwanamke mzinifu. Mwanamke asiyesali ni mbaya kuliko mwanamke mlevi. Yule mke wako ambaye anakunywa pombe, anakuja nyumbani ndembe ndembe, tepeta kama chapati ya mayai, yule ni mbora kuliko asiyesali. Unasemaje? Njama ile. Subhanallah. Sheikh, mwanamume asiyesali hiyo ndoa iishe baada ya kumshauri. Wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tuje maswali madogo kama yatakuwepo inshallah.